Harmonize bana, kama ulikuwa unafikiri tattoos ataendelea kuchora nyingi sana, nakwambia amebakiza moja tu ya mwisho, na hiyo tattoo ni ya sura ya mpenzi wake mpya. Yes, leo katutambulisha kwamba he's in love sasa hivi, hayuko single tena, ana mpenzi wake wa Kinyarwanda, mtoto mmoja mkali sana anaitwa Yolo the Queen huko mtandaoni, lakini jina lake anaitwa Phiona according to Harmonize mwenyewe anapenda kumuita jina lake mwenyewe, kama ambavyo alikuwa anamuita Kajala Frida, basi na huyu anamuita Phiona, anajitofautisha na nyenyewe wakati mnamuita nani Yolo, anamuita Phiona. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi niko na Webline Computer. Hawa ni wauzaji wa kompyuta na laptops tofauti tofauti, alafu original. Sasa hivi ukiwa check kupitia Instagram account yao utajua ninachokizungumzia. Utaenda kuangalia unayoitaka, alafu utaipoint. Utawaambia hii hapa ndo naitaka. Wasiliana nao kupitia namba 0656 10 20 10 au kupitia namba 0754 20 50 20. Wanaitwa Webline Computers. Sasa kama nilivyokuambia kuhusiana na Harmonize, Harmonize leo katutambulisha mrembo mpya ambaye mwenyewe anasema ni mzuri kuliko wanawake wote aliowahi kuwa nao, yani yuko juu yao, lakini pia anasema amekuwa akiwasiliana naye kwa zaidi ya miaka 4. Utajua sasa wewe mwenyewe utapiga hesabu zako, miaka 4 ilikuwaje mahusiano ya huko nyuma, mimi sijui, lakini sasa walikuwa wanawasiliana, lakini kuwasiliana ni kuwasiliana, tunaweza kukuta walikuwa marafiki ndo wametaka kudevelop urafiki wao kwenda kwenye upenzi, I don't know, lakini ndo hivyo. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameposti maneno yanayosomeka hivi: "Okay, I'm getting my last tattoo, sitokuja kuchoraga tena. Of course it's beautiful face of you Phiona." So anasema kwamba sawa, atachora tattoo yake ya mwisho na hatakuja kuchora tena tattoo, na hii itakuwa ni sura ya mpenzi wake ambaye ni Phiona. Nimeona Phiona ameipost na yeye amerepost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Akapost pale kwenye Insta story akaweka emoji ya kulia na love, ni kwamba ana appreciate mapenzi ambayo mpenzi wake anaendelea kumuonyesha. Harmonize nilikuwa sijaona bana, kumbe kuna MacBook fulani hivi ameipost kwenye ukurasa wake wa Instagram hapo hapo kwenye Insta story, alafu akaandika ni zawadi ya huyo Phiona wake, na hapo before hajamtambulisha kwenye ulimwengu anashaanza kumspoil, yani sasa hivi ashaanza kumspoil. Unajua Harmonize akimpendaga mtu anajiacha sana, so ameshaanza kumspoil mwanamke wake, na ndo kama hivyo ameshampa ahadi nyingi sana, ikiwa ni ya kwenda kupata nyumba yake ya kwanza Rwanda pale Kigali, ili awe karibu na Phiona. Lakini pia anasema atachora tattoo ya sura ya Phiona, which is very okay kwa sababu ni mtu na mapenzi yake. Tattoo watu wangapi wanachora eh? Kuna mtu mwingine anachora ua, kuna mtu mwingine anachora sura ya mtu, kuna mtu mwingine anachora maneno tu, lakini Harmonize amechagua kuchora sura ya mpenzi wake. Ana tattoo nyingi sana kwenye mwili wake, mlima Kilimanjaro, ana sura ya marehemu Magufuli, ana tattoos nyingi nyingi, ana tattoo ya Diamond. Sasa hivi anaenda kuchora sura ya Phiona. Ni mapenzi tu, hata wewe mwenyewe unaweza kuwa na mpenzi wako ukaamua kwamba mimi naenda kuchora tattoo ya sura ya mpenzi wangu. Lakini pia wengine wanasema kwamba hiki kitu huenda kikawa hakijamfurahisha Kajala, ndio maana akaandika kwenye ukurasa wake wa Instagram maneno ambayo watu wengi wanadhani labda amemwandikia Harmonize, kwa sababu muda ambao Kajala aliandika hii posti ni muda ambao, yani ni dakika chache sana baada ya Harmonize kuweka wazi kwamba ana mpenzi wake na kumtaja mpenzi wake ni nani. Yes, Kajala kwenye Insta story yake akaweka maneno yanayosomeka hivi: "Kwenye haya maisha ukikosa vyote, at least kuwa na respect kwa mtu aliyewahi kukufundisha kuoga na kuosha vitu vyako namna gani vipi." So watu wakasema, Kajala ana maana gani? Yani kwamba kuna heshima yoyote amevunjiwa au nini? Watu wengi wameconnect dots kwamba ni Harmonize anayeambiwa, lakini Kajala baadaye, baada hata nusu saa haijapita alifuta ile post. Sasa sijajua ni nini hasa Kajala anachomaanisha, lakini watu wanahisi labda ni dongo na nini, lakini huenda Kajala ameweka tu kawaida. Unajua Kajala huwa anashare vitu kwenye ukurasa wake wa Instagram, sasa kwenye Insta story huwa anaweka vitu tofauti tofauti, kama hivi vichekesho. Juzi kati aliweka kwamba kuolewa ni kuchoka kuishi maisha yako ya amani. Kwa hivyo ni vitu ambavyo ni mwendelezo wa zile posti zake, lakini watu wanasema hii kwa nini haiposti baada ya Harmonize kumtangaza mpenzi wake mpya? Basi ndio watu wanasema huenda ni dongo la Harmonize, lakini anaweza kujidefend kwamba mimi ni kawaida yangu kuposti hivi vitu, ila Sisi tunaunganisha two dots kwamba huyu alikuwa ni ex wake na huyu hivyo. Watu mtandaoni wanasema Kajala atakuwa anatupa dongo, lakini Kajala ameposti na kufuta. Sasa hapo ndo utata, hujui nini ni nini na nini ni nini, ila ndo hivyo. Harmonize yuko penzeni sasa hivi na naona yuko mad in love kwa sababu amemposti mpaka mama wa yule binti Phiona, akaandika Mama Konde na Phiona. Yani kuna namna fulani hivi tayari ukaribu upo na Phiona, na kama mwenyewe anavyosema ni miaka 4. Miaka 4 ina maana wakati yuko na Kajala pia walikuwa wanawasiliana na Phiona. Sasa sijajua walikuwa wanawasiliana as friends au ni wapenzi, lakini kama hii post yake inavyosema kwamba walikuwa wanawasiliana na hivyo, yani kuna zile kuwasiliana, anaacha, wakirudi tena wanaanza upya kuwasiliana, convo inaanza upya hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku amekuja kumweka hadharani kwamba, na alikuwa anatutengeneza kisaikolojia Harmonize, kwa sababu mara ya kwanza alisema nafikiri mimi na wanawake wenye makalio makubwa kifo ndo kitu pekee kinaweza kikatutenganisha. Watu tukasema Harmonize ana maana gani? Tu hiyo ameweka jana, sijui juzi, leo kaja kutuonyesha mwanamke fulani hivi amejitosheleza na nyama. Watu wakasema ndo maana Harmonize alianza kutuambia mapema kwamba yeye na vitu hivi ni kifo tu ndo kitatutenganisha. So ya Harmonize sasa hivi ni mkwe wa pale Rwanda, kwa sababu na kama uliona kuna kipindi fulani hivi aliweka mpaka bendera ya Rwanda kwenye Instagram account yake pale kwenye DP, aliweka bendera ya Rwanda. Though kuna vitu vilikuwa vinaendelea Rwanda, lakini watu wakasema okay, Harmonize, are you supporting there? Which is very okay. Lakini mbona kama kuna agenda fulani ambayo sio? Ha? Lakini ndo hivyo, hakukuwa na maneno ya moja kwa moja, na mimi nazidi kuconnect dots kwa sababu kuna kipindi Harmonize alienda Rwanda akasema lo, nakutana na wanawake wazuri, I think nitaondoka na mke huku. Lakini sasa hiyo hata mwaka hujapita tangu aseme hivyo. Nafikiri ni ile kututengeneza kwamba alisema alisema, lakini ndio hivyo. Harmonize sasa hivi katangaza mpenzi mpya bana, na watu wanamtakia heri kwa sababu maisha haya hasa kwa yeye status alionayo kuwa single, unajua ni trick sana. Kuwa single ina maana unaweza kubang na mtu yoyote, bora hata uwe na mpenzi wako anakwambia yo babe, no, don't do that, don't do that. Hivyo hata yeye mwenyewe asipoambiwa anaweza kuogopa kwamba yoyo Phiona akiona hatojisikia vizuri. Na huyu Phiona nikikwambia ni Phiona kweli, kwa sababu nimeona ana ukaribu na Drake, nimeona anavaa ile brand yake, lakini pia Drake kamfollow. Kwa kuna yani ni class fulani hivi ya mrembo fulani hivi. Yani ye mwenyewe Harmonize najua kuna vitu anaweza akabenefit navyo, kwa sababu kama Yolo ana ukaribu na Drake, Drake ni msanii, ni rapa mzuri ambaye ukifanya naye collab sasa hivi inaweza ikawa ni kubwa sana na ikakupeleka kabisa duniani. Wakina Wizkid tumeona jinsi gani ambavyo wamesaidiwa na wakina Drake. So kama akiwa connect Harmonize na Drake, you can imagine. So kila kitu lazima nikwambie, you can imagine yourself kwamba ni nini ambacho kitaenda kutokea kwenye muziki wa Harmonize. Na nafikiri yeye mwenyewe Harmonize ni mtu wa biashara sana, huwa anaona opportunity. Kitu chochote anachokifanya anakifanya in wise way. So tunaweza tukaona kitu kizuri na tukazidi kuwa blessed na watu ambao waishajua biashara ya muziki how serious it is. So Harmonize, big shout to him kwa kupata mpenzi. Unajua maisha haya kuwa single ewe, ni kazi sana, tuulize sisi. Lakini pia big shout kwa watu wote ambao wana support good music, kwa sababu inaweza ikawa ni chanzo pia. Unajua watoto wa kike wanapenda vitu tofauti tofauti. So big shout to Harmonize and big shout kwa watu wote ambao wana support muziki mzuri, na tunatarajia mengi mazuri kutoka kwenye Single Again au Single Boy Tour ambayo yuko nayo nchini Marekani. Bana, drop your comment bana. Harmonize anakuja na tattoo mpya, uko tayari kuiona? Ataichora wapi? Mguuni? Kifuani? Wapi? Oe, mimi natamani kuona wewe unachokiwaza. Niachie comment yako hapo. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi ni Sarafina Jerry na nilikuwa na Webline Computers, and just like that I'm done. Bye.